Mjadala wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019/2020 umeanza bungeni hii leo baada ya waziri wa fedha na mipango kuwasilisha bajeti hiyo bungeni Alhamisi Juni 13. Kabla ya mjadala huo kuanza, kamati ya bajeti kupitia mwenyekiti wake George Simbachawene ametoa maoni yake.
Katika nyakati tofauti imekutana na Wizara ya Fedha na Mipango na kufanya majadiliano kuhusu viashiria mbalimbali vya uchumi jumla pamoja na mwenendo wa uchumi wa dunia pamoja na uchumi wa Afrika Mashariki. Maeneo ambayo kamati imeyapitia na kufanya uchambuzi maeneo la ukuaji wa pato la taifa, mfumuko wa bei, mwenendo wa sekta ya benki, deni la taifa, urari wa biashara pamoja na mwenendo wa thamani ya shilingi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwenendo wa uchumi wa dunia. Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinaweza kunufaika ama kuathirika kwa mwenendo wa uchumi wa dunia. Hivyo kamati ilipitia taarifa ya mwezi Aprili ya World Economic Outlook 2019 iliyoandaliwa na Shirika la Fedha la Kimataifa, yani IMF, na kuangalia maeneo mbalimbali ambayo yana fursa na athari zinazoweza kujitokeza kwa Tanzania. Taarifa hii imebainisha kwamba uchumi wa dunia ulikuwa kwa wastani wa asilimia 3.6 kwa mwaka wa fedha 18/19 na unatarajiwa kukua kwa asilimia 3.9 kwa mwaka wa fedha 19/20. Mheshimiwa Naibu Spika, masuala mengine ya muhimu yaliyobainishwa katika taarifa hiyo ni kuendelea kwa ugumu katika upatikanaji wa fedha kwenye masoko ya kimataifa baada ya nchi zilizoendelea kuongeza usimamizi katika sekta hiyo. Aidha, nchi zinazotarajiwa kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la dunia ni India na China. Vilevile, taarifa hiyo imetoa angalizo kuhusu uhasama wa kibiashara baina ya China na Marekani pamoja na Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Aidha, taarifa hiyo imebainisha kwamba bidhaa za mitambo na mashine katika soko la dunia zimeshuka bei. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hiyo imesaidia kamati kuishauri serikali kuhusu masuala yafuatayo. Moja ni kupunguza matarajio ya mikopo na misaada kutoka nje katika hali ya fedha kutoka nje kutokana na hali ya fedha ya soko la dunia. Pili, kuendelea kutafuta masoko ya mazao katika nchi za China na India kwa kuwa zinaonekana zinaendelea kukua kwa kasi. Tatu, kuangalia uwezekano kuweka sera za kikodi mahususi ili kuvutia bidhaa za mitambo na mashine ambazo zimeshuka bei katika nchi zinazoendelea. Na mwisho ni kulinda bidhaa za chuma za ndani kwa sababu kwenye soko la dunia kuna bidhaa za chuma nyingi kuliko mahitaji.